Ukisikia Yesu anaokoa, unaelewa nini?
Anaombea maombi, anaombea yani mapepo, mashetani yaondoke kwenye kichwa chako, upokee neno la Yesu juu.
Sawa. Sasa kuna kitu kimoja kinasema kwamba ukimkubali Yesu, Yesu anabadilisha maisha yako. Wewe unaamini hilo?
Ndiyo, naamini hilo kwa ajili ya Yesu anaookoa maisha, anaobadilisha maisha yako. Yaani anataka utoke kule kuna ujinga uje sehemu pazuri. Yaani kwa sehemu pazuri kwa ili usijue ukarudi nyuma uende mbele. Ndio hivyo Yesu anavyotaka, yani watu usirudi nyuma, nenda mbele.
Tumemsikia
Yaani anaenda mbele kwa ajili ya sababu unyonyooka. Sio unarudi nyuma. Ukirudi nyuma ni mjinga wako. Na nani anakurudisha nyuma ni huyu nani
Shetani.
Shetani.
Ni jambo gani unamuomba sasa hivi Yesu? Yesu anakusikia hapa.
Mimi namuomba yani aniangalize hiyo kwa wakati msiku na mchana, kila nikiamka Mwenyezi Mungu aniweze kunisaidia kwa sababu mimi naweza anipe pumzi ya kulala, anipe rufaa ya kazi, niweze kupiga kazi, niweze kuaminika na watu, niweze kucheka na watu, niweze kufurahiana na watu. Kama simjui tutajuana tu taratibu, sio kugombana, sio kunani kutukanana. Mungu ndo hivyo ajue, eneze niweze tukushirikiana kwa pamoja.
Amina. Mungu akubariki sana.
Yesu nisaidie, nibadilishe.
Amina. Mimi nakupenda sana. Oya, pamoja sana wakati mwingine.
Ndio brother.
Unataka usemeje?
Na mimi
Nikushikie sasa hivi.
naomba niokoke, niwe mtumishi mwema, mtumishi mwema. Alafu yani hapa ya katika maisha yote yani nitoke kwenye haya maisha, yani kama nilivyo hapa mchafu. Sasa ramani haisomeki.
Basi haina shida. Tunamwambia Yesu sasa hivi na unaokoka. Amen.
Amina.